Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Huzni ikizidi ama furaha ikizidi, waweza kusema usilolitaraji na waweza kusema usilolijua. Usishangae ukasema qala Allahu sallallahu alayhi wasallam, au ukasema qala Rasulullah subhanahu wa ta'ala. Hilo liliwapelekea wanasheria kuziwia kutoa fatwa, furaha ikizidi ama huzuni ikizidi. Sikupewa maiki kutoa mawaidha, nilikuwa ninawaweka sawa ili tupate kuwasikiliza watoa mawaidha. Sauti kidogo sijui za nawaqidhul wudhui au kuku ziteremke. Katibu wa mashehe wa mkoa wa Dar es Salaam lakini ni shekhe wa kata wa Mbagala Kuu, kashawaarifisha, kashawatambulisha walezi wetu, viongozi wetu, mashehe zetu. Sifanyi ghuluu, lakini mimi nataka niseme neno moja. Nilikuwa nashauriana na shekhe wa wilaya hii tuliyopo ya MKURANGA, msomi wa tajwidi aliitikisa Tanzania, lakini sasa kaamua kupumzika kwa sababu za kiufundi. Sheikh Hamas alikuwa ananipa baadhi ya vitu vya kifundi katika kusoma. Kwa hiyo na kuna baadhi ya mambo tulikuwa tunanong'ona, kuna wengine wanatoka mbali na maneno ya dini tunayapenda, waseme wote tulioarifishwa kuwa wamefika, itakuwa talabul mustahil. Talabul mustahili muhalun. Niseme hivi, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, inasemekana, sina hakika, inasemekana kuna umuhimu wa kutangazwa kwa namna yoyote ile, lakini yatangazwe kwa umuhimu wake, kwa sharafu aliyotunukiwa na Allah, na kwa hali yake na kwa kazi zake. Naamini walimu mtaona nini mnatuambia kuhusu Mtume Muhammad, mtachagua nini nyinyi? Kipande hiki mnatohoa wapi? Munapenya wapi? Lakini mimi nimenogewa sana tumguse huyu bwana mkubwa, wala shekhe mmoja. Kwa nini watu, manake inasemekana kuwa hawajafeli wenye kutoa vya kwao, wenye kupoteza wakati wao kwa ajili ya Mtume. Hili limekaaje? Ningeomba katika mashehe, sitaki kumtaja yeyote ambaye atakuja kupewa nafasi ya kusema, walau mmoja aseme. Lakini nikafikiria neno sunna, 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 sunna.
Mzee Jongo huyu namweza sana, rafiki yangu, shekhe wangu. Imefika wakati panasemwa mashehe wa kisunna au mashehe wa sunna. Kwa uelewa wangu mimi, tukisema mashehe wa sunna, kuna wengine sio mashehe wa sunna. Sasa sijui watakuwa mashehe. Sasa natamani pia paguswe, pasemwe, kwani hii sunna ni nini? Kwani hii sunna nini? Na kwa sababu hadhara hii wengi waliohudhuria ni talabatul ilmi na wazee wetu, kwa nilitamani mashehe tuwasaidie vijana au mtusaidie, kwani sunna nini? Ili siku nikisema shekhe wa sunna nijue nasema nini. Hii sunna nini? Lakini haya nitawaomba wale wasemaji. Kuna wale ambao tukishafungwa tunasema sasa nyinyi nendeni, labda tutasawazisha. Wakati tushafungwa. Sheikh Ali Muhiddin, naibu chief kadhi wa Tanzania na imamu wa misikiti miwili Manyema na kule Upanga kule Maamuri, pia mjumbe wa baraza la ulama Sheikh Hamid, huyu ni imamu wa misikiti miwili. Hawa tunawaweka watateua wenyewe cha kusema. Lakini rafiki yangu kwanza, sababu muda umekimbia, Sheikh Muhammad anavuta uradi na wasiwasi, anataka kuruka hapa mara moja angukie Uingereza, pengine kayamisi ya kule. Nikuombe usalimie watu wakuone, katajwa shekhe kutoka Uingereza. Kama unalo la kusema utasema, alafu nirudishie maiki yangu. Hii si ya kwangu mimi, ile nyingine kwa mpe hii. Hii ina rangi hii inatosha. Tufanye iqlab.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kupewa makamu hii. Sheikh Shaban Mbwera tulikuwa pamoja kule Shamsia. Sina ilmu kama yake, lakini kuna kipindi tulikuwa pamoja. Nimefurahi sana kwa kazi ambayo nimekuja kuiona, ni mara yangu ya kwanza kufika. Niseme ni kwamba ni kazi kubwa sana na ambayo tumeyasikia kuanzia kwenye mambo ya sensa, lakini muamala kwa wanawake yamenifanya nione kwamba research kubwa imefanyika. Research imefanyika katika kuzungumzia kiungo muhimu katika jamii. Wale wataalamu wa mambo ya siasa ambao wanapanga mambo ya world order wanasema kwamba walipojaribu kumuingia mwanamume wa Kiislamu wakamwona ni mgumu sana, walitaka wapitie kwa mwanamke wa Kiislamu. Wakamwambiaje? Wakamwambia, wewe mwanamke wa Kiislamu, wewe mbona umelala wewe? Na mwanamume ni sawa bwana. Wanaita women empowerment, kwamba tumpe nguvu mwanamke. Kuna hiyo movement sasa inaendelea kwamba mwanamke apewe nguvu. Mwenyezi Mungu anatuambia rijalu qawwamuna ala nisa, sio ile ya udikteta kwamba wanaume ni wasimamizi. Sasa sisi tumekuwa tunasimamiwa na wanawake, nikiwemo mimi mwenyewe. Kuna baadhi ya taimu unagomba, lakini kiujanja ujanja. Sasa wanawake leo walipozungumziwa habari zao, vile wanavyofanyiwa muamala, wanavyotakiwa wafanyiwe muamala, Ikanikumbusha kwamba ala, kumbe sisi wanaume pia saa nyingine tuna makosa. Lakini nikirudi katika swala la research, nizungumze kitu kimoja. Aya moja Mwenyezi Mungu anasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wama kana limu'minin an yaqtula mu'minan illa khata'a waman qatala mu'minan khata'a fatahriru raqabatin mu'mina wadiyatun musallama ila ahlihi illa an yasaddaqu. Kama niko sawa wako mahufadhi. Anasema haitakikani kwa muumini kumuua muumini mwenzie isipokuwa kwa makosa, kwa bahati mbaya. Na ambaye atamuua muumini kwa bahati mbaya, basi anatakiwa aache huru mtumwa kwa wakati ule wa zamani. Lakini wadiyatun musallama ila ahlihi, lakini kuna kitu kinaitwa dia ambayo ni ngamia 100 au ng'ombe 200 au pesa. Sasa umuhimu wa research, wakati wenzetu wanafanya utafiti, kulikuwa na tatizo la insurance, bima, kwamba sisi tunaendesha gari, lakini wakati tunaendesha gari ukitokea umemgonga mtu ghafla, wewe peke yako, pengine time ile usiwe na uwezo wa kumlipa yule mtu. Kwa hiyo kikabidi kitengenezwe kitu ambayo ndio bima, kwamba watu wengi wakate bima ili akipata mtu ajali basi wanashirikiana kumlipa. Wamechukua wapi fikra hii? Wamechukua katika neno wadiyatun musallama ila ahliha. Dia haitolewi kwa mtu mmoja, hana uwezo wa kutoa dia yeye peke yake, hana uwezo wa kutoa ngamia 100. Kwa hiyo inatolewa na nani? Inatolewa na kabila zima. Kabila zima linashirikiana. Basi watu wa takafuli ya Kiislamu wakasema, basi sisi ni kabila, sote tunaogopa sisi kwamba kuna siku tutakuja mgonga mtu tuwe hatuwezi kumlipa. Wakachukua kitu kinaitwa takafuli. Kuna baadhi ya changamoto katika takafuli, katika bima, kwamba mbona unaniuzia kitu kisichojulikana? Mimi vile nikitoa kila mwisho wa mwezi 100,000 nanunua nini? Nanunua kitu ambacho hakijulikani, ambacho ni ajali. Bima ya Kiislamu ni tofauti na bima ile nyingine, kwa maana kwamba usipodai mwaka mzima kama ukupata ajali, basi zile hela zako zipo, hutakiwi kulipa hela nyingine. Na kama zile hela ulikubali zikafanywa biashara, basi unagawana faida ya biashara au hasara. Haya yote hayapatikani kwa kulala, yanapatikana kwa research. Na hili ndilo ambalo nimemkuta Sheikh Shabani Mbwera analifanya hapa. Nimefurahi sana. Nimetakiwa nisalimie, nieleze haya machache. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.
Vijana na wale vijana wastaafu mfano wangu, kuna vitu viwili, kuna elimu na akili. Elimu ikikosa akili shida, akili ikikosa elimu shida. Ili twende sawa, kuwe na akili itangulie, ili elimu ikae katika akili. Rafiki yangu Sheikh Muhammad siku moja alikuja nyumbani kwangu, sikumwambia ndo natoboa siri leo. Unatumia akili nyingi sana yenye kuendana na elimu. Wasiwasi wangu inafika wakati kuna watu hawatakuelewa, kwa sababu akili za sasa, maji dawa, nyama dawa, ugali dawa, matembele dawa, kila kitu dawa. Unamkuta kijana aliyemaliza form 6, muulize 25 mara 4 ngapi? Atachora kuanzia kule mpaka huko, akimaliza anatoa simu. Akili zimekufa. Nini nakusudia kuambia vijana? Tuwaige watu kama hawa.
Yani unakuwa na elimu lakini pia unakuwa na nini? Akili. Ilazimishe akili kuibrush. Usiifanye akili yako kuwa ni akili mgando. Asante sana Sheikh Muhammad. Lazima tuwe na watu sampuli mnatulazimisha. Mimi hufurahi sana na rafiki yangu Sheikh Yusuf, naye ana mifumo ya kuamsha akili. Sheikh Walid, wewe ni mkwe wangu, japokuwa hujaamua kunipa hasa yule binti, ili tusivunje urafiki, nikakwambia unipe binti yako. Msinielewe vibaya, hawa wazee na waweka mwisho kwa sababu annaihatul mustajara kama bakat waladaha. Soma hivyo hivyo, mwanamke aliyekodiwa kwenda kusaidia kilio, hajafiwa yeye, kachukua 20,000 njoo tusaidie, kwa sababu sisi ndugu wachache. Kilio cha mwanamke kama huyu kinaweza kikafanana na yule mwenyewe anaelia kwa ajili ya mwanawe. Rafiki yangu Sheikh Jadu anajua hiyo, mansubu na ala nazi al-khafid, kama mbakat waladaha kama mbakat liwaladiha, inafanana sawa na yule aliyelia kumlilia mwanawe. Sasa nawaweka hawa tamta tupu kwa sababu mwenye markazi ni mwanatamta. Mimi Sheikh Shabani rafiki yangu, kaka yangu, kutoka nyumba yangu mimi na nyumba yake kuna utofauti wa nyumba 4 ama 5. Alipokuwa pale nyumbani kwangu wanaopajua ndipo alipotoka. Kwa hiyo wa Ukaya. Sasa ndio maana nawaweka hawa Sheikh Muhammad, Sheikh Walidi, Sheikh Samiri. Ni waombe radhi, kuna watu wanapenda Sheikh Yusuf Kidago aseme, leo hasemi kwa sababu za kiufundi. Kwa sababu za kiufundi Sheikh Kidago hatosema. Sheikh Walidi, mkwe wangu mtarajiwa, una nini ya kuwaambia Waislamu akina baba kwa akina mama waliohudhuria hapa saa 6 na lakini tunatamani tupate elimu kutoka kwenu, na hii ni dhima. Allah akakupeni elimu sio kwa ajili yenu, kwa ajili yetu sisi tusiojua. Maiki nakupa, ukiamua kututazama kisha ukakaa chini, assalamu alaikum, wewe chochote utakachoamua. Tusiwaze yaliyotokea. Kwani mmeelewaje?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni kweli sasa ni saa 6 na inakwenda na nusu. Ni kweli, na kama alivyosema Sheikh Mziwanda, kuna elimu na kuna akili, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kumpa mwanadamu akili akampa na elimu, ili elimu ije kuihazahaza akili. Lugha hiyo Sheikh Mziwanda hajui kuhazahaza, yani ije kuibana akili, sababu akili ikiachwa pasi na elimu inaweza ikavuka mipaka. Akili ndio yenye uamuzi wa kutengeneza kisu, lakini elimu inaamua kitumike wapi. Mwenyezi Mungu atujalie sio kuwa ni watu wenye elimu baada ya kutupa akili. Kwa vile hadhara yetu pambo kubwa ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Lakini njia ya kufikia kuliona pambo hili tumeiemeza hadhara hii kwa mambo ya kielimu, na alhamdulillah wote tumefurahi kwa yaliyofanyika. Elimu tumesikia na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tumemswalia, na ni katika hadhara chache chache sana zinazohudhuriwa na watu kama nyie mliohudhuria hapa. Wengi hapa ni talaba wa elimu na wale ambao walikuwa ni talaba wa elimu zamani, mashehe zetu hapa. Kwa kiufupi ni hadhara ya kielimu. Kwanza nianze kumshukuru kaka yangu, ndugu yangu, rafiki yangu Sheikh Shaban bin Qasim Mbwera. Namshukuru na nampongeza pamoja na kumliwaza na kumwambia kwamba unachokifanya inawezekana wewe usikione hivi sasa, inawezekana, lakini kwa sababu kuna ahadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, siku moja utakiona. Natumia neno siku moja. Lini mimi na wewe hatujui, lakini siku hiyo ipo, ipo, na utaiona kabla hujaondoka katika ardhi hii, na utakapokwenda kule utashangaa, kumbe hiki ndicho nilichokifanya. Tulikuwa tukiteta hapa na Sheikh Hamid, ana nafasi nyingi kwangu, baba, babu, Sheikh. Alikuwa tunazungumzia huu mwamba ulioanguka juzi Yemen, kwa namna ulivyozikwa. Tumezungumza sana, mwisho akasema vile ndivyo inavyotakikana wazikwe wanachuoni. Nikamwambia mimi juzi nimemwambia rafiki yangu mmoja wa Kiwahabi kwamba huwezi ukayapata maziko yale usipokuwa vile. Nimemwambia sio rahisi rahisi tu, sio rahisi, na ukayachukulia mambo poa kimazoea. Lazima upite mipito fulani ndio utapata kuona ile dalili zote kwamba huyu ni mtu wa peponi. Kwa hiyo nakuliwaza shekhe, najua uko wapi, unafanya nini na unakumbana na vitu gani, na sana vitu vigumu, sana vitu vigumu, kazi yenyewe ni ngumu sana, lakini nikwambie hivyo unavyoona hivyo ndivyo alivyokuwa Sheikh Muhammad Bakari, na ugumu huo huo, Mwenyezi Mungu amrehemu. Lakini ndivyo alivyokuwa shekhe wake Sheikh Muhammad Ayubu, hivyo hivyo, na dhiki hizo hizo, wala usiogope. Na ndivyo alivyokuwa Sheikh Ayubu bin Khamisi Al-Kamadhi, hivyo hivyo, na ndivyo alivyokuwa Sheikh Sero Shehe, hivyo hivyo, na utaendelea mpaka wewe uweze ukawa mtu wa ajabu ukapita kinyume na waliopita wale. Kwa usijali, pambana, piga kazi. Umma wetu ni umma wa jitihada, walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Sisi tunatakiwa tujitahidi, mujahada. Toa sadaka nafsi yako, tajudu bin nafsi wa anta dhaninu biha faljudu bin nafsi aqsa ghayati ljudi.
Tajudu bin nafsi, hii ni jumlatun khabaria lafdha, lakini inshaiya maana, ay jud bi nafsika wa anta dhaninu biha, yani itoe nafsi yako hali ya kuwa wewe unaitaka ile nafsi yako kwa majukumu yako, unataka vitu tele wewe kama wewe, kwa sababu ni binadamu, lakini wape watu nafsi yako. Ndivyo watu walivyokuwa. Itoe nafsi yako, kazi iliyofanyika. Unajua watu wengine wakija katika hadhara kama hivi na ukasimamisha vijana, wanasubiri watakuokota wapi? Kwenye irabu, watakuokota kwenye fasaha, watakuokota kwenye hifdhi. Wallahi hadhira yote kila mtu aliposubiri kukuokota kajiokota yeye. Na ndio maana watoto walitunzwa na wewe ukatunzwa. Nasema hivi kwa sababu tuna desturi mpaka mtu afe ndio tunamsifia. Wallahi unafanya kazi na kusifu, unafanya kazi na usirudi nyuma. Kupata mifaswaha kama ile huku acha bwana wewe, huku ukapata vile aini aini, lam lam, fa'ilu fa'il, maf'ulu maf'ul, makhfudhu makhfudhu, na vitu udambu udambu, natumia lugha hiyo. Ah bwana wewe umekaa chini na kaa, wallahi Mwenyezi Mungu atakulipa kwa baraka za mashehe zako. Hii nilikuwa naongea na rafiki yangu kwa sababu tunajuana sana, tulikuwa kama tunaona kule tunacheza vitu vingine tunasema kabisa, tulikuwa kama tunacheza na tunajina tunaitana mimi na yeye, tuna siri tunajua. Boneti hiyo boneti anajua yeye na anajua mimi tu. Wakati huo tunapigwa na njaa, tukaigeuza ndizi, jina lake inaitwa boneti. Sasa nitafute nitakupa faida. Sasa boneti ile imezaa haya. Sheikh Shaban, pigana na wenye macho wakiiona sura yako wanajua wanaongea na nani. La tasalil mar'a an khalaiqihi fi wajhi shahidun min al-khabar. Mwenyezi Mungu akubariki, Mwenyezi Mungu akupe hima, ufanye kazi sana, na kadiri ukijificha basi ndio unajidhihirisha zaidi. Watu wa mantiki wanajua. Wanafunzi wenzangu, wazazi wa wanafunzi, nakaa chini. Fursa kama hizi ndizo za kutumia. Dunia ni uongo mtupu, uongo dhahir. Na huku tuliokuja mwisho mwisho sisi ndo kabisa hatuna cheti. Qulibat mafahimul hayati wa budilat wa taghayyarat fi asrina al-ashya'u fasidqu jahlun wal wafa'u sazaja wal jahlu aqlun wal makru dhaka'u. Law kana yantiqu dha zaman laqalaha antum alayya musibatun wa bala'u. Kaendelea mbali akasema maneno haya. Nyakati tulizokuwa nazo za uongo imebadilishwa juu chini, chini juu. Yani unalazimishwa kofia uione chupi, na inapambwa inatengenezwa na wewe na akili zako timamu, unapewa kofia unasema hii chupi. Tuko hivyo, hatuchomoki, tumetengenezwa. Kile ambacho kinauzwa kwa kupimwa kwa kilo sasa hivi kinapimwa kwa futi. Mtu anakwenda dukani, baada ya kusema nataka mchele kilo 2, kwa akili zake na ilmu yake anasema nipe mchele mita 2, na anapimiwa. Wallahi baba, nipe mchele mita 2, na yule hana hata wasiwasi, anampimia mchele mita 2.
Akienda kitambaa dukani kununua kitambaa mita 2, baada ya kusema nataka kitambaa cha bafta mita 2, anasema nipe kitambaa kilo 2, na anakatiwa. Mkubwa mdogo, mdogo mkubwa. Ndio kagusa hapa Sheikh Muharram. Eti leo tatizo kubwa neno sunna. Ya salam, sunna, esh sunna. Na imekuwa ishi, hatulali hatunywi, huyu shekhe wa sunna, huyu shekhe sio, ni ujinga, kwa sababu tu hazitumiki fursa kama hizi, watu kukaa chini na kuyapitia mambo, kuyapata kwa mpango wake. Kila kitu ukipata isipokuwa kwa utaratibu wake. Ya jamaa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiumba hii dunia katika mtindo wa kanuni. Kanuni tu. Ukitaka upatie, patia zile kanuni. Ukitaka ukosee, kosea zile njia zake za kanuni. Basi. Na ukikosea unakosea full. Ndio kuna watu wanaibuka wanaitwa mashehe ilhali si mashehe, waganga ilhali si waongo. Misikiti yote sasa hivi ukifika, baada ya kuwa ni ibada, basi ni maduka. Tena biashara zote. Mimi niko msikitini karibu sasa unakwenda mwaka 30. Huu nimekamilisha 30 kamili tangu mwaka 1992 mpaka 2022, ni miaka 30 kamili naswalisha Kishangani. Wallah. Basi ukitoka milangoni hizo biashara zinazouzwa pale, na mtu anatoka kuswali wewe anauziwa, anaongopewa chaji chaji chaji, sio chaji ya simu, mzizi. Msicheke bwana, tuna msiba mkubwa. Kifurushi kifurushi, maana unataka ujiunge cha wiki. Watu wote wanachukua magonjwa pale. Nani kazipima dawa zile? Nani, kama alivyosema Sheikh Muhammad bin Hassan, nani kazifanyia utafiti zile ni dawa? Na tunazugwa dawa za kisunna. Haya, Mtume aliuza mizizi mwaka gani? Mizizi hadithi kwamba sasa Mtume anauza sunna, anauza mzizi wa nguvu za kiume. Alinunua nani? Hudhaifa ibn al-Yaman, Muadh bin Jabal au nani? Lakini tumezugwa. Tuamkeni, tuchukue nafasi yetu, hasa sisi Waislamu. Na ili tuchukue nafasi yetu, tukimbilie madrasa kama hizi na tusiogope, sababu kitu kingine kinachofanywa watoto watu wasomeshi kwamba ataishije. Wasiwasi mkubwa tuliokuwa nao sasa hivi maisha, ataishije huyu mtu, ataishije vipi? Amuone waliosoma walivyoishi, hawaonekani, hawana dhiki hata kidogo, kwa sababu dhiki ya kwanza ya mwanadamu ni moyo wake. Moyo ndio unatengeneza njaa, ndio unatengeneza hofu, ndio unatengeneza kila kitu. Madrasa hizi, kitu cha kwanza unatengeneza moyo, unauweka moyo katika nafasi yake. Leo mtu anaumwa kidole anakishughulisha kichwa. Mtu aliyosoma madrasa hizi kikiumwa kidole, ugonjwa unabaki kule kule kwenye kidole, au jiu hata kidogo. Mwenyezi Mungu atubariki. Kwa haya niliyoyaona, natamani mimi nihamie huku kwenye ukweli mtupu. Mwenyezi Mungu aibakishe madrasa hii iwe ni ukombozi mkubwa kwa Mkuranga hii na pwani yote ya huko, watu waone macho. Mwenyezi Mungu afungue macho kama alivyosema mzee wangu, Mwenyezi Mungu amrehemu, Ustadh Alhadi Kawambwa Pongo, anasema bahati mbaya sasa hivi binadamu wote hatuna macho, tuna malinda kichwa. Kawambwa alikuwa anasema neno, hatuna macho, tuna malinda kichwa. Yaani Mungu ametupa haya sisi watu wa sasa ili tulinde vichwa vyetu tusivipige na viwambaza, lakini sio kuona haki. Wama alaina ila albalagh mubin. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wabarakatuh. Sheikh Walidi, kuna watu inawezekana walikuwa wanaona unapoteza muda, Sheikh Shaban bin Qasim unampa mawaidha wakati yeye shehe unamwambia nini? Kisa kifupi, shekhe mmoja alikuwa na vijana wake walikwenda kwenye hadhara Pemba. Walipofika akaweka kitako kuwapa nasaha, jamani Pemba hii, mabinti za watu, jamani Pemba hii aichezee, wake za watu, jamani Pemba hii. Aliongea, wanafunzi, wallah shekhe, tumekuelewa, tutilie Fatiha. Akatia Fatiha. Masaa manne mengi wanasikia mayoyo. Huyo huyo kufika shekhe kadako kafumaniwa. Huyu nalotupa sisi mawaidha imekuwaje? Omba omba pale na nini faini, akatoa chochote. Mmoja akamwambia, Sheikh wewe ndio ulikuwa unatuasa? Ambia ndio. Mimi nilikwambia lakini nyinyi hamkuniambia. Kwa unaweza ukawa shekhe lakini unahitaji ufanyaje nayo upewe nasaha, kwa sababu watawaswa au watawaswa, mimi nikupe na unipe.